Na Dossa Yanga kuyazungumza mengi ya kimchezo. Dossa, mambo vipi?
Mambo poa, Mungu mwema kabisa.
Uko vizuri? Dossa, weekend imekuwa ndefu sana ambayo tumeshuhudia michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Tuanze kuizungumzia timu yako ya Young Africans. Ndio timu pekee hapa Tanzania kwenye wawakilishi imeweza kuondoka na alama tatu, timu ambayo ilikuwa inasemekana ipo kwenye kundi la kifo, kundi gumu, lakini ndio ambayo imeweza kuondoka na alama tatu. Tuanzie hapo, uliushuhudia mchezo Dossa, ukawa ni mchezo aina gani na haya matokeo uliyatarajia kwa upande wako?
Ndiyo kundi pekee gumu kwenye bara la Afrika,
Ndio kundi gumu.
pekee gumu kwenye bara la Afrika, lakini pia ndio timu pekee East Africa Mashariki iliyopata ushindi, The Young Africans. What a match. What a match. Binafsi nimeridhishwa, binafsi nimefurahishwa kwa namna Yanga ilivyocheza, na sio kwa bahati mbaya tu, imecheza kimkakati kwa sababu imeshachoka mateso. Imecheza kimkakati kwa sababu wameshachoka matusi kutoka kwa watani zetu, si umeelewa vizuri? Kwa hiyo short kabisa, ni lazima tuwapongeze, ni lazima tuwaambie wametusimamisha kileleni, wametuweka kifua mbele kwa namna ya ushindi tulioupata. Mchezo ulikuwaje? Mchezo ulikuwa bora. Fantastic match.
Ushindi ulikuwa ni mwembamba, lakini ni muhimu. Alama tatu zimeweza kupatikana, lakini aliyewapa alama tatu ni mwana mfalme ambaye maneno alikuwa mengi zaidi toka msimu umeanza, yuko chini sana kwenye kiwango chake, lakini pia kwenye huo mchezo alipata nafasi akashindwa kuzitumia, maneno akawa mengi hadi pale ambapo aliweza kufunga magoli. Dossa, tumzungumzie Prince Dube na alama tatu muhimu ambazo amewapa Young Africans.
Mimi namuombea aendelee alipoishia. Namuombea aendelee alipoishia. Kiukweli alikuwa anapitia nyakati ngumu sana, nyakati ambazo kila mtu alimuonea huruma, nyakati ambazo kila mtu alimsimanga kwa namna yake. Kwa hiyo Prince Dube kufunga lile goli, kuna namna amewafunga mdomo baadhi ya watu walikuwa wanamkosoa. Nimewasikia wachambuzi mbalimbali, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa jirani, mashabiki wa timu nyingine, wote walikuwa wanamkosoa. Lakini mtu sio nyau, usimkatie asiyefaa kafaa, usimkatie mtu tamaa. Dube Afrika Mashariki na Kati, yeye ndo mshambuliaji aliyofunga goli. Dube Tanzania nzima, yeye ndo mchezaji pekee aliyofunga goli kwenye raundi hii ya CAF Champions League, hatua ya makundi, mechi ya kwanza. Kwa hiyo kuna kila aina ya neno tunaweza tukampa Dube, ila tumwambie asijisahau, aendeleze pale alipoishia, aendelee kupigania logo ya klabu, aendelee kuwapigania wananchi na wadau wa mpira wote duniani. Kiukweli ametufurahisha, kiukweli tunamshukuru kwa namna alivyotufuatia.
Ukiachana na performance ya Dube na kile ambacho amewavusha Young Africans, tuzungumzie kuhusiana na Pacome Zouzoua ambaye watu wengi wameendelea kukubali uwamba wake na performance ambayo aliionyesha. Ulionaje performance ya Pacome?
Performance ya Pacome, great performance. Kiwango bora sana alikuwa nacho. Moja ya kiwango ambacho yeye mwenyewe anajua mimi nimecheza vizuri. Lakini ukimzungumzia Pacome, Pacome ni international player. Ni mchezaji ambaye hajakuja Tanzania kwa ajili ya kutafuta maisha. Amekuja Tanzania kwa ajili ya kucheza mpira wa miguu. Tunaweza tukamfananisha na watu wengine, lakini bado ataendelea kuwa bora kwa namna anavyotupa kitu siku hadi siku. Kwa hiyo mimi niseme Pacome siku ya juzi alikuwa ni special player kwangu mimi. Ni mchezaji ambaye hakuni surprise, lakini mchezaji ambaye ametupa kitu kikubwa sana siku ya juzi.
Nilifanya interview na shabiki wa Simba baada ya huu mchezo wa Young Africans GB 64, na alimtaja Pacome kama ni mchezaji ambaye hakuna wa kumlinganisha naye yeyote hapa Katika ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini siku za nyuma tulizungumza ukamtaja kwamba Morris Abraham ni mchezaji ambaye anakuwa bora. Ukusema kwamba Pacome sio bora, bali ulisema Morris Abraham pia ni bora na ana nafasi kubwa mbele yako zaidi ya Pacome. Hebu tuje kwenye hili Dossa kulizungumza vizuri, maana maneno yalikuwa mengi kwa mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa mpira pia.
Uelewa. Unajua Tanzania wengi tunatofautiana uelewa. Nimesikia rafiki yangu ndugu yangu GB 64 namna alivyomzungumzia Pacome Zouzoua. Yes, amenifurahisha. Lakini imani ya dini inaruhusu wivu wa maendeleo.
Inaruhusu ukiwa na maana gani?
Wivu wa maendeleo. Nikiwa nazungumzia kwenye engo ya kumfananisha mtu, na sisi tunaambiwa mwenye kujifananisha na mtu fulani basi yupo pamoja nao. Pacome anaweza akawa namba 1, Morris Abraham akawa namba 2. Pacome anaweza akawa namba 1, Morris Abraham akawa namba 2. Mimi sikusema kwamba Morris ni bora kuliko Pacome Zouzoua, ila nilichozungumza mimi, mchezaji ambaye naweza kumfananisha na Pacome Zouzoua kwenye nchini Morris Abraham, mostly performance yake, secondly talent yake aliyokuwa nao, lakini pia contribution ya Morris Abraham ndani ya timu yake ya Simba Sports Club inanivutia. Umemwona Pacome alivyocheza Jumamosi, lakini na wewe pia umemuona Morris Abraham alivyocheza siku ya jana Jumapili. Kwa hiyo ni watu ambao wanaweza kufananishwa kwenye kiwango, lakini bado Pacome akastiki number 1. Alafu mtanange nani Sport Point. Chukua hii. Pacome anacheza na klabu iliyokuwa na wachezaji bora zaidi. Pacome kazi yake kubwa anayoifanya, nyuma yake kuna Max Nzengeli, mbele yake kuna Prince Dube, kushoto huku kuna nani Mohamed Hussein Tshabalala, katikati pale kuna Mudathiri Haya basi Duke Abuya. Wote ni wachezaji ambao wapo kwenye piki ya kiwango. Umeona vizuri? Lakini ukienda kwa Morris ni mchezaji ambaye bado anahitajika kupata wachezaji wenye ushindani zaidi ndani ya timu yake. Kiwango bora alichokionyesha jana, mimi naamini kama angelikuwa na watu wenye kukaribia kariba yake au waliompita, basi jana story ingekuwa kubwa sana kwa Morris Abraham. Lakini bado utakubaliana na mimi, one of the best player mechi ya jana kutoka kwa wachezaji wa Simba, kwangu mimi bado nitaendelea kuondoka na Morris Abraham. Na nimelaumu vikali kwa meneja wa Simba Sports Club kumtoa Morris. Sikuona sababu wala sikuona tija yoyote ya kutolewa kwenye ile mechi. Uwezo ukamtoa Morris Abraham, backup hapo ukamfanya Ladack Chasambi. Tunajua Chasambi anaweza akakuofa vitu viwili. Anaweza akakuofa kama wing, lakini anaweza akakuofa kama fullback namba 2. Lakini je, energy yake ikoje? Quality yake ikoje? Contribution yake ndani ya timu ikoje? Si umeelewa? Kwa sababu ukiangalia mechi ya jana, ukimwangalia Morris, kila mpira aliogusa kwake ilikuwa ni hatari. Naamini na nitaendelea kuamini kama Morris Abraham angelipata wachezaji waliokuwa bora, tusingekuwa tunayazungumza leo ambao tunayazungumza hivi sasa. Kwa hiyo tutaheshimu Pacome kuwa ni mmoja wa wachezaji bora sana kwenye ligi yetu, lakini kwenye hilo hatutoweza kumwacha Morris Abraham kwa namna ya ubora wake, kipaji chake, mchango wake ndani ya Simba Sports Club.
Sawa, umegusia wapinzani wako hapo jana, tuhamie kwa upande wao kidogo. Shida jana wamefeli wapi wapinzani wako? Kwa Mkapa hatoki mtu, lakini jana wameshikwa shati, alama 3 zimeondoka na Petro de Luanda.
Kwanza niwape pole. Niwape pole. Lakini niwaambie Sport Point, Simba jana amecheza na timu bora sana. Amecheza na timu yenye falsafa ya Kibrazili. Amecheza na timu yenye falsafa ya Kireno. Sikushangaa Simba kufungwa goli moja. Niliamini ninavyoujua ubora wa Atletico Petro de Luanda, ilikuwa Simba haiwezi kufungwa goli moja. Eza zingefungwa zaidi ya goli mbili. Lakini licha ya kuwa Simba amefungwa goli moja na Petro Atletico, lakini bado Simba ameonyesha ushindani kwenye mechi.
Kwa sababu ukiangalia takwimu za ile mechi ya jana utakubaliana na mimi Simba amecreate nafasi za kutosha. Utakubaliana na mimi Simba amepiga kona za kutosha, on target za kutosha. Kwa hiyo kilichogharimu Simba ni eneo la finishing. Sio maneno vizuri.
Umaliziaje?
Mpira nimeuangalia zaidi ya mara moja wa Simba, kwa sababu sikuamini.
Kama Simba kapoteza.
Sikuamini. Kwa sababu mashindano yake haya, linapokuja swala la mashindano ya kimataifa huwezi ukaacha kumzungumzia Simba Sports Club. Si unaona vizuri? Kwa hiyo baada ya mechi ndani ya uwanja nikatoka nikaenda kuangalia na nikaja nikagundua kwamba moja ya mtu aliowanyima ushindi ni Elia Mpanzu.
Kibisawala.
Amemchukua kipa, nini ufanye? Exposure ilikuwa inahitajika, ubora ulikuwa unahitajika, lakini vyote alikosa. Akashindwa kuwapa goli moja. Si unaelewa? Mechi hizi za CAF Champions League usitarajie timu inaweza ika create nafasi tano. Ukiona unacheza na timu umecreate nafasi tano, timu hiyo ni dhaifu. Si umeelewa vizuri? Au wewe mwenyewe ni bora zaidi. Na ndicho alichokifanya Simba. Simba amepata bonus ya kutengeneza zaidi ya nafasi tatu, ameshindwa kutumia hata moja. Kwa hiyo kwangu mimi eneo lililoangusha Simba Sports Club siku ya jana ni eneo la ushambuliaji.
Mashabiki wa Simba wanamnyoshea kidole meneja Pantev. Wewe unasemaje kwenye hili?
Makosa makubwa. Makosa makubwa. Huwezi ukamwonyeshea kidole mwalimu. Mwalimu amefanya kwa namna alichokuwa nacho, amewapa. Hivi utamlaumu meneja wa Simba kwa goli alilokosa nani? Morris Abraham. Utamlaumu mwalimu wa Simba kwa kosa goli alilokosa nani? Mpanzu. Na mata kwangu. Kwangu mimi mtu wa kutupiwa lawama ni wachezaji. Kwangu mimi mtu wa kutupiwa lawama ni mashabiki. Mashabiki wa Simba mnajua mashindano yenu. Mashabiki wa Simba mnajua hii ni mechi yenu, si ndio? Mna historia nzuri kwenye mashindano, hamjitokezi uwanjani, mnatarajia nini? Wachezaji ili muwape nani nguvu, ni lazima mjitokeze kwa wingi. Wachezaji waamini kwamba mashabiki wetu 60,000 wapo kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Nini sisi tufanye? Ni lazima tupambane kuhakikisha tunafunga. Mpo wachache na bado Elia Mpanzu akikosa mpira mnamzomea. Nini kitatokea? Kwa hiyo mimi nitawalaumu wachezaji, mimi nitawalaumu mashabiki. Mimi binafsi siwezi nikamlaumu meneja wa Simba. Amefanya kila kitu kilichostahiki ndani ya dakika 90.
Wachezaji ndio wamemwangusha.
Of course. Yani no doubt wachezaji wa Simba hususan eneo la ushambuliaji wamemwangusha Simba kwa kiasi kikubwa sana sana. Na hili niwaambie, wamegawanyika, nimewaona. Ametoka aliyekuwa kocha mmoja wa zamani wa Simba amezungumza aliyotaka kuyazungumza, mashabiki nao wanazungumza wanataka kuzungumza, maona nao wengine wanazungumza wanavyozungumza. Kama wakiondoka na haya, hatuioni Simba robo finali.
Nini wafanye?
Ni lazima viongozi wa Simba, meneja wa habari wa Simba atoke front kwanza kutuliza ghasia mashabiki wake, kuwatafutia namna ya neno nguvu moja, watulie ili waipange safari ya kuelekea Mali hali ya kuwa wote wana utimamu huu mmoja. Lakini hivyo wanavyotupiana mikuki, hivyo wanavyotupiana maneno, kwangu mimi sioni ndoto ya Simba kufikia hatua ya nusu fainali ya wao mipango yao ni nusu.
Robo finali. Ndoto yao, yes. Wanaenda kuzima ndoto mapema.
Mipango ya Simba sio robo.
Mipango ni nusu finali. Hapo nimekupata.
Mipango ya Simba sio robo. Mipango ya Simba ni semi final.
Nusu finali.
Malengo yao makubwa, lakini hawawezi kwenda semi final ikiwa wanaishi maisha haya. Zipo kelele, kuna baadhi ya wachezaji wao wanatokea majumbani, sio jambo zuri. Zipo kelele, kuna baadhi ya wachezaji wao wanashinda na madj, sio vizuri. Zipo kelele, kuna baadhi ya wachezaji wao miili iko Simba, miili ipo kwa wananchi.
Roho iko na nili, iko kwa wananchi.
Sijui maneno vizuri. Huwezi ukaenda kufaulu hivi. Ni lazima meneja atoke moja kuwakumbusha mashabiki wa Simba, nyie ama sisi, yeye afisa habari, sisi lengo letu, falsafa yetu, slogan yetu ni nguvu moja. Tuachane na haya mambo, tukutengeneze mpango thabiti kuelekea Mali. Mungu akiwajalia Mali wakipata alama tatu, wanaweza wakaja kutusurprise. Si maana vizuri, kwa sababu mimi naamini ubora aliokuwa nao Petro de Luanda Ni mkubwa kuliko Esperance da Tunis.
Ambaye ndio alikuwa anaonekana kuwa tishio kwenye kundi.
Si unaona vizuri? Ubora aliokuwa nao Esperance da Tunis ni tofauti na aliokuwa nao Stade Malien, sijui. Umeona vizuri? Lakini hawa wote kwa Simba wana kazi kubwa ya kufanya. Kwa ni lazima Simba afocus kuelekea mchezo wa Mali next week hiyo. I think itakuwa kama ni Ijumaa kama sikosei. Kuhakikisha wanapata alama tatu ili wakirudi nyumbani wanakuja kucheza na Esperance. Esperance mimi naamini anakuja kufungwa hapa na Simba. Mimi na yeah.
Kwa imani yako.
Kwa sababu timu nyingi za Kiarabu licha ya ubora wao mkubwa lakini haziokoti alama hapa Tanzania. Whatever watacheza na Yanga, whatever watacheza na Simba. Lakini tunamzungumzia Simba by evidence. Simba kashacheza na National hapa. Simba kashacheza na Wydad hapa. Simba kashacheza na RS Berkane hapa. Wote ni Waarabu wanaotoka kwenye mataifa makubwa. Tunafahamu kwamba Simba leo kupoteza hapa dhidi ya Raja Casablanca ilikuwa kama bahati mbaya tu. Lakini kama Simba akijipanga vizuri kuchukua alama kule Mali, mimi naamini Esperance da Tunis anakuja hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kupasuka.
Na nafasi ya Simba itakuwa nzuri kwenda hatua ya robo finali.
Watajua wenyewe Simba aondoke na Petro de Luanda ama Petro de Luanda aondoke na Esperance da Tunis.
Asante Dossa.
Asante sana.